Jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele za uso wako kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako na uaminifu wako. Asante kwa kutuamsha wenye nguvu na afya. Asante kwa kutupa nafasi hii ya kuhudhuria Morning Glory. Asante kwa ajili ya wiki hii nzima, ye Bwana wa mabwana. Umekuwa pamoja nasi ye Bwana, wewe umekuwa ngao yetu, wewe umekuwa msaada wetu, wewe umekuwa rafiki yetu, wewe umekuwa kiongozi wetu ye Bwana. Wiki nzima tumetembea pamoja na wewe kwa uwezo wako na kwa nguvu zako na kwa kibali cha kipekee ambacho Mungu umekiachilia. Ndipo ye Bwana tunapokuja mbele za uso wako tukisema ya kwamba kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Ni wewe peke yako ndiye uliyetufunika kwa wingu lako, wewe peke yako ndiye umetufunika kwa msaada wako, wewe peke yako ndiye uliyekuwa pamoja nasi, mfalme wa wafalme. Nasi tunaungana kwenye ulimwengu wa kiroho, tunakushukuru ye Bwana, ye Bwana, ye Bwana. Asante kwa msaada wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako, asante kwa neema hii uliotupa ye Bwana, asante kwa jinsi ambavyo umetuhudumia wiki nzima, sisi na familia zetu ye Bwana, sisi na watoto wetu ye Bwana. Asante kwa ukarimu huu wa ajabu, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa, asante kwa ajili ya wale walioko nyumbani, asante kwa ajili ya wale wanaotufuatilia ye Bwana. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Ni wewe peke yako Bwana umekuwa pamoja nasi, ni wewe peke yako umekuwa msaada wetu, ni wewe peke yako umekuwa rafiki yetu, ni wewe peke yako umekuwa kiongozi wetu. Israeli na aseme sasa, kama sio wewe uliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Asante Bwana wa mabwana kwa ajili ya sauti yako ambayo ni msaada wa kimungu kutoka kwako kwa ajili yetu e Bwana tunaobeba maono, kwa ajili yetu e Bwana tunaobebeshwa maono kwenye familia, kwenye ngazi ya familia. Baba, tunakushukuru e Bwana, tunakushukuru kwa uaminifu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa neema ya kiungu ambayo Bwana unaendelea kusema na watoto wako ili kuboresha maono ndani yao, ili kuboresha maono ndani yao, ili kuboresha maono ndani yao. Asante kwa ajili ya maono makubwa waliobeba. Asante kwa ajili ya maono makubwa waliobeba. Asante kwa ajili ya yale yote yaliyoko ndani yao. Baba, ninakutukuza kwa ajili yao, ninakutukuza kwa ajili ya washarika wa mahali hapa, ninakutukuza kwa ajili ya wafanyakazi wenzetu. Tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya hiyo kampuni, tunakushukuru e Bwana kwa ajili ya hiyo taasisi, tunakushukuru kwa ajili ya hiyo biashara yake, tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa kibali chako e Bwana, katika mambo yote e Bwana tunayafanya kwa jina lako, na wewe unajifunua e Bwana kwa jina lako, nasi leo tuko hapa kukushukuru kwa jina lako. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kibali chako e Bwana. Umetuongoza, umekuwa pamoja nasi kwa sababu ya jinsi unavyotupenda katika jina la Yesu. Ni upendo wako Bwana wa mabwana kwamba hatuangamii, bali neema yako inatufunika. Unatuangalia kwa jicho la huruma, unatuangalia kwa jicho la upendo, unatuangalia kwa jicho la huruma katika jina la Yesu. Tazama maisha yetu e Bwana, ndipo tunapoomba neema na kibali kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Tunaomba kibali e Bwana mbele za uso wako, tunaomba neema machoni pako Mfalme. Hatuwezi kutembea peke yetu bila wewe, bila uso wako, bila baraka zako, bila amani yako, bila ukuu wako, hatuwezi kufanya neno lolote. Basi Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako, tunaiteka siku hii nzima, tunakamata majira yote, tunakamata nyakati zote, tunakamata na mkate wa siku hii ya leo, tunaukamata na riziki ya siku ya leo katika jina la Yesu. Anga litambue ya kwamba sisi ni wabeba maono, anga litambue ya kwamba sisi tumeteka anga la siku ya leo katika nguvu ya damu ya Yesu. Hakuna umaskini juu yetu, hakuna magonjwa juu yetu, hakuna roho ya mauti juu yetu, hakuna mabaya yaliyotajwa juu yetu. Ni neema, ni neema, ni neema. Kila hatua ni neema, kila hatua ni neema, kila hatua ni kibali, kila hatua ni mafanikio, kila hatua ni kustawi katika jina la Yesu. Tumetamka baraka kwa ajili ya siku nzima, tumetamka baraka kwa ajili ya siku nzima, tumetamka neema ya Bwana machoni pako kwa ajili ya kila ambacho tutakifanya leo. Tumetamka baraka kwa jina la Yesu Kristo.
Tumekataa kila kizuizi, tumekataa kila aina yoyote ya roho ambayo ni kinyume na mapenzi yako. Baba, tunakupa wewe nafasi ya kwanza, tunakupa wewe heshima ya kwanza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante kwa upendo wako Bwana. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika hapa Bwana. Tunaomba utuhudumie kwa muda mfupi huu, lakini tukaone wema wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Na Mungu awabariki sana. Asanteni waimbaji kwa huduma yenu nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki hii nzima tumeendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kutumia sauti ya Mungu kukamilisha maono ulionayo. Kutumia sauti ya Mungu kukamilisha maono ulionayo. Na siku ya kwanza tuliona sauti ya Mungu inavyofanya kazi katika utekelezaji wa maono, na siku iliyofuata tuliona kwa nini ni muhimu kila mtu aitumie sauti ya Mungu kufanikisha njia zake au kufanikisha maono yake. Na siku ya tatu tuliangalia vyombo vitakatifu anavyovitumia Mungu kupitisha sauti yake. Vyombo vitakatifu anavyovitumia Mungu kupitisha sauti yake, ambapo tuliona neno la Mungu ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu, lakini pia tuliona Roho Mtakatifu ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu, tukaona manabii ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu, na tukaona watumishi wa Mungu wa karama mbalimbali, tukaona ni vyombo vikuu vya sauti ya Mungu. Na tuliona pia moyo wako ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu, au dhamiri yako, nafsi yako ni chombo kikuu kwa ajili ya kupitisha sauti ya Mungu. Nilikwambia pia mazingira yakiwa matakatifu ni chombo kikuu cha kupitisha sauti ya Mungu. Leo nataka tuangalie mambo ya kuzingatia unaposikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza. Mambo ya kuzingatia unaposikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza kwa ajili ya utekelezaji wa maono yaliyoko ndani yako. Mambo ya kuzingatia unaposikia sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kufanikisha au utekelezaji wa maono yaliyoko ndani yako. Maono yaliyoko ndani yako. Jambo la kwanza la kuzingatia, jambo la kwanza la kuzingatia, jambo la kwanza, fuata kile kilichosemwa ndani ya sauti ya Mungu. Fuata. The moment unasikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ni wazo la Mungu, sauti ya Mungu ni mwelekeo wa Mungu, sauti ya Mungu ni msimamo wa Mungu katika kile unachokifanya. Kwa hiyo the moment unasikia tu sauti ya Mungu, pale uliposikia, fuata kile kilichosemwa ndani ya sauti ya Mungu. Hii ni ishara ya utii. Unapofuata sauti ya Mungu au kile kilichosemwa, ni ishara ya kutii kile ulichokisikia kutoka kwa Mungu na kutekeleza. Na utakapotekeleza utafanikiwa kwa haraka sana kwenye utekelezaji wa maono yako. Utafanikiwa kwa haraka. Angalia kitabu kile cha Habakuki ambacho tulishasoma. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili. Habakuki mlango wa pili mstari wa pili anasema, Bwana akanijibu akasema, andika maono haya, yaweke wazi katika mbao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Neno andika ni agizo, ni agizo la Mungu. Neno andika ni agizo la Mungu. Pale unapopata wazo, the moment wazo limeingia ndani yako, kitu cha kwanza fanya kile kilichopo ndani ya hilo wazo. Umeambiwa anzisha biashara, andika kwanza hilo wazo, weka kwenye maandishi, weka mkakati wa namna ya kufanya. Fanya kile ulichoelekezwa. Umesemeshwa kwa habari ya kesho yako, umeambiwa ombea kesho yako kwa sababu kuna jaribu lililoko mbele yako. Hakikisha the moment umesikia hiyo sauti, ingia kwenye maombi ya kuombea kesho yako. Ingia kwenye maombi ya kuombea kesho yako, kwenye maombi ya kuombea kesho yako. Lakini pia unaposikia wazo la Mungu limekwambia sasa ni wakati wa kusimamia biashara yako kwenye kipindi hiki. Kuna vipindi ambavyo unaweza usitilie maanani kwenye usimamizi sana, lakini pale wazo la Mungu linapokuja ghafla kwa ajili ya kuambia simamia biashara, linda biashara, fanya kitu fulani, hakikisha unafanya kile ambacho sauti ya Mungu imesema. Kuna vitu vingi sana tumekosa au tumechelewa kuvipata kwa sababu ya kutokutii sauti ya Mungu.
Watu wengi waliokosa kutii sauti ya Mungu wanachelewa sana kwenye mafanikio yao. Kufuata kile ambacho kimesemwa ndani ya sauti ya Mungu ni kurahisisha muujiza wako kutokea kwa kasi. Kufuata kile ambacho kimesemwa ndani ya sauti ya Mungu ni kurahisisha muujiza wako kwenye maisha yako. Ili uweze kufanikiwa, lazima urahisishe muujiza. Semesha muujiza pale ulivyosemeshwa na wewe, fanya, tekeleza ili kurahisisha muujiza. Ukisubiri ukasema nitafanya kesho, labda nisubiri kidogo nitafanya wiki ijayo, labda nisubiri nitafanya mwakani. Unapochelewa ndivyo na muujiza wako unavyochelewa. Kuna vitu Mungu anakusemesha kwa sasa hivi, fanya sasa hivi kama inawezekana sasa. Hata vingine unaweza ukavilazimisha huku ukiwa unamuomba Mungu akupe hekima ya namna ya utekelezaji. Angalia kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye, na Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Nachotaka uone hapa, maandiko yanatuambia sauti ya Mungu ilipomjia mtumishi wa Mungu Abrahamu, aliposikia tu ile sauti inamwambia, toka wewe kwenye nyumba ya baba yako, toka wewe katikati ya jamaa zako, uende mpaka mahali ambapo mimi nitakuambia ukae hapo ili nikufanikishe kwenye mambo yako. The moment amesikia, alitoka yeye. Maandiko yanasema alitoka kama Bwana alivyomwamuru. Kwa hiyo kuna mahali Mungu anakusemesha, anataka utii ile sauti yake ili ufanye kile kilichopo ndani ya ile sauti. Unapofanya unarahisisha muujiza wako. Maandiko yanasema, ukisoma kule mbele, yanaonyesha kwamba Abrahamu alikuja akawa tajiri mkubwa sana, lakini pia uzao wake ulikuwa kama nyota za mbinguni na kama mchanga wa baharini ambao huwezi kuhesabika. Kwa hiyo unaposemeshwa na sauti ya Mungu, ndani ya hiyo sauti utakapotii, kuna vitu ambavyo vitaachiliwa kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Abrahamu alitii sauti ya Mungu. Kwa nini mimi na wewe tusitii sauti ya Mungu? Kwa nini pale unaposemeshwa wazo la kibiashara, kwa nini usitii sauti ya wazo la kibiashara? Pale ambapo umeambiwa fanya, tekeleza mradi fulani, kwa nini usitii ule mradi, usiutekeleze ule mradi sawa sawa na jinsi ulivyopata maelekezo? Kwa nini? Kwa sababu shetani anataka uchelewe kwenye kufikia muujiza wako. Sasa ili usichelewe, lazima uzingatie haya. Pale ambapo umesemeshwa, jitahidi kufuata kile ambacho umesemeshwa ndani ya sauti ya Mungu. Pointi ya pili, tafsiri maono yako kwa kiwango ambacho wewe na wasaidizi wako mtaweza kutekeleza kirahisi. Tafsiri maono. Watu wengi hasa kwenye familia, wakina baba tuna maono makubwa sana, lakini hatujatafsiri yale maono kwa familia, kwa mwenzi, kwa watoto. Kwa hiyo unakuta una struggle peke yako, unapambana peke yako, lakini wako wasaidizi wako ambao walitakiwa wakusaidie kwenye utekelezaji wa maono yako. Kwa sababu kama tayari mmeweka mipango ya kujenga nyumba na mfanyakazi ni wewe peke yako kwenye nyumba, uwe na uhakika utalemewa sana. Lakini ukimwezesha na mwenzi wako kwenye business, unapata faida kwenye biashara na unapata faida kazini, na unawekeza pia mradi wa kuku, mradi wa ng'ombe, mradi fulani ambao unaweza ukawa mrahisi kwako kwenye utekelezaji. Pale utakapofanya hivyo, ule mradi unachangia, unatoka kona hii, mchango unatoka kona hii, mchango unatoka kona hii, unakuja unakusanya ule mchango, unafanikisha maono yako. Kwa nini watu wengi wanachelewa hapo? Ni kwa sababu wanafanya maono yao wenyewe. Lakini unatakiwa uitafsiri maono yako, ujue kabisa maono yako ni yapi, lakini waelekeze na wale wasaidizi wako wajue namna ya kukusaidia kwenye utekelezaji wa maono yako. Baba kwenye familia anaweza akawa na maono mazuri sana, lakini kama ana mke anayemkwaza hawezi kutekeleza nini maono yake. Kwa lazima utafsiri maono ndani ya mwenzi wako ili mwenzi wako akusaidie kutimiza yale ambayo Ameyakusudia kwenye maisha yako. Habakuki anavyoambiwa, hii Habakuki 2 ambayo tumesoma, anaambiwa Bwana akanijibu akasema, andika maono haya, yaweke wazi katika mbao, ili aisomaye apate kusoma kama maji. Yule anayesoma, anayeona yale maono, ayaone kirahisi. Sasa wewe umekumbatia maono, unasema nitajenga tu, nitajenga tu. Hakuna mtu anayekuombea kama hujaweka maono yako wazi. Wewe una maono ya kununua kiwanja, una maono ya kufungua biashara, lakini hayo maono yamebaki peke yako ndani tu, hakuna mtu anayekusaidia kwenye utekelezaji. Ujue kwa kiwango hicho unaweza ukachelewa sana kwenye kufanikiwa, lakini unapoyaweka maono yako wazi, ni rahisi yale maono kutekelezeka. Ibrahim alivyoambiwa toka wewe, hakutoka peke yake, alitoka na wasaidizi watakaomsaidia kutekeleza maono. Maandiko yanasema alitoka na Sara mkewe. Maandiko yanasema akatoka na Lutu ndugu yake. Kwa nini wanatoka wote? Ili wale wasaidizi wakusaidie kutekeleza maono na ubarikiwe kirahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 41, Mwanzo 41, Mwanzo 41, angalia mstari wa 25. Mwanzo 41 mstari ni ule wa 25 hadi wa 32. Neno la Mungu linasema, Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu akamwonyesha Farao, amemwonyesha Farao atakavyofanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemuonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka 7 ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka 7 ya njaa baada yake, na shibe ile yote itakayosauliwa katika nchi ya Misri, na njaa itaharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nachotaka uone hapa, Farao alikutana na mtafsiri sahihi wa ndoto na maono alionayo. Huyu Yusufu alikuwa gerezani, lakini baadaye anatolewa gerezani kwa sababu yeye anayo tafsiri sahihi ya maono ya mfalme. Alivyopelekwa pale akatafsiri ndoto, maono aliyokuwa nayo mfalme. Akasema hawa ng'ombe walioshiba ni miaka 7 ya shibe. Watu wengi sana tumeishi muda mwingi, Mungu ametupa neema, tumeishi kwenye miaka 7 ya shibe. Lakini Yusufu anasema alivyoitafsiri, amemwambia Farao, ili uweze kufanikiwa, ili uweze kustawi, ili usije ukafa njaa miaka 7 inayokuja ya njaa, jitahidi kuwekeza kwenye miaka ya shibe. Mungu anasema hivi ili tuanze kupambana na kesho yetu tukiwa leo. Mungu anasema hivi kwa sababu anapitisha sauti yake kwa njia ya ndoto. Inapokuja, lengo la hiyo sauti ni kuhakikisha kwamba kila mtu anajiandaa kwa ajili ya kesho. Kwa nini tunachelewa kufanikiwa? Tunashindwa kutafsiri maono yaliyoko ndani yetu. Kwa nini tunafungua biashara? Je, ni ili tuupate uwe busy, uwe unaenda kazini na kurudi, unaenda ofisini kwako na kurudi? Ni kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo tunapambana, hii biashara ni kwa ajili ya kesho. Unapopambana, unapopata sana, ndio unatakiwa uwekeze sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unavyopata sana ndio unatakiwa uwekeze sana, sio kutumia sana. Watu wengi wanavyopata sana ndio wanaongeza matumizi sana, wakati Mungu anataka uwekeze wakati.
Inapofika wakati wa njaa utakuwa na asilimia zile za kusaidia kutunza kesho yako. Kwa hiyo kila mtu aliyoko hapa, hakikisha utafsiri maono sahihi. Usipotafsiri maono sahihi, wale wasaidizi wako wanaweza wakakusaidia kula sana kuliko kuwekeza sana. Bwana Yesu asifiwe washarika. Haleluya, haleluya waombaji. Vitu hivi tunafundishwa na Mungu ili itusaidie kutoka kimaisha. Lazima kila mtu azingatie kwenye hilo eneo. Yusufu alijua kutafsiri ndoto. Je, unayo sahihi mtu sahihi wa kutafsiri ndoto zako? Au pale pale ulipo wewe na wasaidizi wako wote hakuna anayekusaidia namna ya kutafsiri ndoto? Lazima ifike mahali una miradi tofauti tofauti, kila mradi umweke mtu, umweke Yusufu akae hapo ambao unamwamini ni mtu wa Mungu, anaweza kutafsiri maono yaliyoko hapo. Na unapomweka hapo, hakikisha unamwambia kabisa, mtaji wangu hapa ni milioni 2. Katika hii milioni 2 kila mwezi nakusudia kukusanya 300,000 faida ndani ya milioni 2. 100,000 nitakulipa wewe, 200,000 nitajilipa mimi. Ukitafsiri, yule mtu atakuwa anapambana sana kulinda milioni na kutafuta 300,000. Nimesikia mtu mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, anasema ukiwaajiri wa Kenya kwenye biashara, wanasema Wakenya wana akili nzuri sana ya utafutaji. Ukamwajiri Mkenya hapo, anakuuliza huwa unapata faida kwa mwaka kiasi gani? Akishajua faida yako kwa mwaka ni kiasi gani, yeye atazalisha mara mbili ya hiyo faida yako. Alafu atakwambia nitakuwa nakukabidhi faida yako na mimi naenda na ya kwangu. Kwa hiyo baada ya muda unakuta na yeye amekuzidi kimapato. Kwa nini? Kwa sababu tayari umemweka mtu ambaye anajua anachokifanya. Tayari ameshajua maono yako ni yapi. Umeshamtafsiria, unamtaji kiwango hiki, faida unayoingiza ni hiki. Wewe kama ukishindwa kutafsiri, utakuwa unateseka sana kwenye utekelezaji wa maono. Wakati ndani ya utekelezaji wa maono unahitaji hekima ya juu sana kujua Yusufu ni nani hapa. Unapomweka hapo, mtafsirie. Angalia jinsi hapa, na kila siku wewe simamia kwenye tafsiri. Unapokwenda kukagua mradi wako, simamia tafsiri iliyoko ndani ya ule mradi. Ni kawaida sana ukifuga kuku kama wameshaanza kutaga, unatarajia wakitaga mayai kama ni 20 30, ndani ya siku 21 mbele unatakiwa uwe na vifaranga. Hizo siku 21 imezaa nini? Lazima utoe tafsiri yake. Okay, kama ni kuku wa mayai, lazima ujue wamekula kiwango gani kwa mwezi na wameingiza kiasi gani kwenye familia. Usiposimamia, usipotafsiri, utajikuta unateseka, maono yanaenda taratibu, unachelewa kwenye kufanikisha maono yako. Kwa nini? Kwa sababu tayari hauna usimamizi na hauna tafsiri sahihi. Miaka 7 ya shibe ni hiyo, miaka 7 ya njaa ni hiyo. Watu wengi wameanguka hapo, na watu wengi pia wakiona jinsi wanavyoshiba kila siku wanasahau kwamba kuna njaa mbele. Mara nyingi shibe inamfanya mtu kusahau kwamba kuna njaa. Kwa hiyo ni vizuri kila siku na kila wakati unapopata kiwango chochote cha fedha yako, jitahidi kuhakikisha kwamba unaweka kwa ajili ya utekelezaji wa maono ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Maono yanahitaji utiifu, yanahitaji uvumilivu, yanahitaji ujasiri, yanahitaji unyenyekevu, yanahitaji msingi imara wa kiroho. Usipofuata hizi kanuni huwezi kutoka. Utakuwa mwombaji mzuri sana, unaomba vizuri kwa muda mrefu, lakini mafanikio ni kidogo. Kwa hiyo ni vizuri uwe umeimarishwa kwenye mafundisho, umeimarishwa kwenye msingi wa neno la Mungu, na umeimarika pia kwenye utekelezaji wa maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kila mtu ajitahidi kwenye hilo eneo. Baada ya Yoshua kupokea maelekezo ya Mungu kwenye Biblia, Yoshua 1:9, baada ya Yoshua kupokea maelekezo ya Mungu, alipewa mbinu nyingine, alipewa jambo lingine la kuzingatia kwenye utekelezaji wa maono, na yenyewe ni hii. Hii ni pointi ya tatu sasa, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Watu wengi wanaogopa kujaribu. Watu wengi wanaogopa kuanza. Anza hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza hivyo hivyo. Wewe jitahidi, anza. Mungu atafungua njia. Kwa hicho kidogo ulicho nacho, anza, uwe na moyo wa ushujaa. Yoshua 1:9 anasema, je, si mimi niliyekuamuru?
Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendapo. Kwa hiyo lazima tu ukafanikiwe, lazima ukastawi, kwa sababu ni mpango wa Mungu. Uwe hodari, uwe mjasiri. Kweli ninaweza kufuga kuku? Ndio, unaweza. Hapa hapa kwenye nyumba ya upangaji? Ndio, inawezekana. Ninaweza kuotesha mboga? Ndio, otesha. Tafuta gunia, weka udongo, toboa toboa, tafuta namna ya kuanza kulima mboga. Lima mboga yako hapo ili uokoe gharama ya matumizi kwenye maisha yako. Jaribu, inawezekana. Je, inawezekana mimi kuanza biashara nikaanza kuuza nguo kidogo kidogo? Ndio, inawezekana. Anza, hata kama ni nguo mbili, anza, uwe hodari. Mimi ndiye niliyekuamuru, tena nasema nitakuwa pamoja nawe, nitakuwa pamoja nawe. Kweli nianze biashara ya kuosha magari? Ndio, anza. Mungu anakusemesha, yuko kazini naye yuko pamoja na wewe. Anza, simamia hapo vizuri. Una eneo ambalo liko pembeni ya barabara, hata kama sio pembeni ya lami, lakini unaonaga magari yanapita hapo. Anzisha kiwanda cha kuosha magari hapo, osha kidogo kidogo mpaka upate uwezo wa kuweka mashine. Hawa watu wote unaowaona duniani walianza kidogo na kwa ujasiri, na uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sauti ya Mungu mara nyingi hukuita kufanya jambo kubwa kuliko uwezo wako. Yaani sauti ya Mungu kanuni yake inakuita kufanya jambo kubwa kuliko uwezo wako. Yeremia anaambiwa utakuwa nabii wa mataifa, lakini huyu jamaa alikuwa mdogo sana, akasema mimi ni mdogo, mimi siwezi kuongea. Akasema nitaweka neno langu kwenye kinywa chako. Mungu anazungumza na wewe. Musa aliitwa naye akasema mimi nina kigugumizi, akaambiwa nitakuwa pamoja nawe. Yoshua akataka kujitetea, akasema mimi sijaiva sawa sawa, sijafundishwa sawa sawa. Mungu akamwambia kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo anza kwa kiwango hicho, kwa sababu Mungu anakusemesha wazo kubwa kuliko uwezo wako. Kuna saa naangaliaga maono ambayo Mungu ananipa, naona mbona kama umri wangu na yale maono hayalingani. Kwa hiyo kuna saa na wewe unaangalia maono ni makubwa, alafu angalia utekelezaji wake. Mungu anakusemesha kwa makusudi, anakupa wazo ambalo ni kubwa kuliko uwezo wako, kwa makusudi kabisa, aone jinsi utakavyopambana. Utakapokubali na kutii, unakula mema, unaanza kuona matunda, mafanikio, njia zako zinafunguka. Kwa nini? Ulikubali. Jasiri, uwe na moyo wa ushujaa. Timotheo anaambiwa, Timotheo wa pili mlango wa kwanza, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7, anaambiwa hivi: maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Mungu hakutupa roho ya woga. Wewe sio mwoga, wewe ni muombaji mpaka umeweza kuamka kushinda usingizi kuja hapa. Wewe ni mjasiri sana. Katika huo ujasiri unaweza pia kufanya mabadiliko kwenye dunia. Unaweza kufanya vitu vikubwa duniani ambavyo vitafanikisha njia zako. Kwa nini hawa watu wanakuwa wafanyabiashara wakubwa, matajiri wakubwa, Dangote Afrika nzima yeye ni mkubwa? Kwa nini? Kwa nini sio wewe? Yeye alianzaje? Uwe tu na ushujaa mwingi, utaona mambo yako yanaenda vizuri. Usiogope pia hasara. Maisha ya hasara yapo. Natakiwa uvae roho ya ujasiri, useme kuna hasara na kuna faida, lakini mimi najua Mungu wangu ni Mungu wa faida. Kwa hiyo nenda ukiwa na wazo, ukijua kabisa Mungu wako ni Mungu wa faida, ombea kile ambacho unakifanya, matokeo yatakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pointi ya 4 tukamalizie. Pointi ya 4. Jifunze katika kila hatua kunyenyekea na kushukuru chini ya mkono wa Mungu. Kwenye kila hatua, pale unapopata sauti ya Mungu kwa mara ya kwanza, jifunze katika kila hatua kunyenyekea na kumshukuru Mungu. Watu wengi wamepoteza baada ya kupata. Kwa nini? Kwa sababu hawajashukuru, hawajanyenyekea mbele ya uso wa Mungu. Watu wengi waliopoteza asilimia kubwa wamepoteza kwa sababu walikataa kusema asante. Asante ni neno dogo, lakini linaweza kutenda muujiza kwenye maono yako. Asante ni neno dogo sana, lakini linaweza kubadilisha historia ya maisha yako. Ile tu kushukuru inafungua mlango wa kutoka kimaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 18 anasema shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kila maono yanayokuja kwako ni mapenzi ya Mungu kwako. Kwa hiyo shukuru, hayo ni mapenzi ya Mungu yametimizwa kwako. Kila hatua ya mafanikio katika maono yako unapaswa kumwambia Mungu asante na kurudisha sifa na heshima. Ukianza kuchukua wewe sifa ya Mungu unakosa vyote. Kwa hiyo usije ukachukua shukurani, ukachukua utukufu. Wewe mrudishie yeye aliyekuinua utukufu, yeye aliyekuongoza, aliyekusaidia, mrudishie utukufu. Tena unamrudishia shukurani kwa kulia, kushuka kabisa, unakuwa mdogo kuliko vile vitu alivyokupa Mungu. Kwa sababu usipofanya hivyo utaanza kushuka, unaanza kushuka. Na lengo la kushuka kwa Mungu sio ili akupoteze, lengo lake ni kukunyenyekeza, yaani ni kufanya moyo wako uwe mnyenyekevu. Kuna mapito utayapitia kwenye utekelezaji wa maono yako, ni kwa sababu Mungu anataka ushuke, uendelee kunyenyekea chini ya mkono wake. Na akiona unaendelea kunyenyekea, ndipo anapokuinua zaidi, anakuinua zaidi, anakuinua zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuona ule unyenyekevu wa kwako kama muombaji na kama Mkristo. Pointi ya ngapi sasa? Ya tano, si ndio? Pointi ya tano, ongeza bidii na kasi ya utekelezaji wa maono yako. Ukisikia tu sauti ya Mungu, hapo ndio umeshapata gia, umeshapata kinachorahisisha utekelezaji. Yaani ukisikia sauti ya Mungu, ongeza bidii zaidi. Anza tekeleza kwa kasi. Tekeleza kwa kasi. Kila shilingi unayopata itumie kwa ajili ya kufanikisha kesho yako kwa kasi. Usichelewe. Usije ukasema nakusanya kusanya kwanza. Utakusanya, lakini unaweza ukajikuta umepata jambo ambalo litakula hiyo, ikaondoa tena yale maono yako. Kwa hiyo unapopata kwa haraka, the moment umepata mtaji, anza utekelezaji saa hiyo hiyo. Anza utekelezaji saa hiyo hiyo. Ninakumbuka nilipofika hapa, nilichukua watumishi nikawapeleka mahali kwa mtumishi mmoja, akatufundisha mambo ya uwekezaji. Baada ya kutoka hapo, mimi nimetoka tu hiyo siku, kesho yake nikaanza. Lakini mpaka leo kuna mtumishi ambaye hajagusa wala hajafanya chochote toka amefundishwa hayo mambo ya uwekezaji, mpaka leo hajafanya. Huu ni mwaka wa 5 sasa nimeanza hapa, lakini hajafanya chochote, na ameambiwa the moment umepata wazo la Mungu, tekeleza saa hiyo. Inaweza ikawa ngumu kwenye kupenyeza hilo wazo kwa haraka, lakini wewe anza, wengine watafuata. Yaweza kuta unasukuma kwenye familia, tufanye hivi, tufanye hivi, lakini familia haitaki. Wewe anza, alafu wavute taratibu. Matajiri wengi hawawezi kukupa siri ya kufanikiwa kwao. Utawaona tu wamefika juu kabisa, lakini wamefikaje hawakuambii. Sasa ukipata bahati ya kuambiwa watu wanafikaje hapa, yaani tumia hiyo bahati kufanikisha. Nenda kwa kasi, tekeleza maono yako kwa kasi. Ni wapi unapochelewa? Mbona umebaki hapo muda mrefu? Pale ambapo Abrahamu aliambiwa toka, alitoka hapo hapo. Wewe unaambiwaje tengana na ndugu zako uende nikakubariki? Halafu unatengana kwa haraka. Yeye alitekeleza hilo. Hilo ni agano, kutengana na ndugu yako na jamaa zako. Wewe umeambiwa ondoka hapo, nenda mahali nitakapokuambia ukae hapo, sababu ukiendelea kukaa hapo hutafanikiwa. Kuna mahali unatakiwa ufike. Yaweza kuta umekaa na biashara sehemu moja haipanuki, haikui. Tafuta sehemu ambayo ni sahihi. Ukishapata wazo la Mungu, nenda katafute mahali ambapo ni sahihi. Na unapoenda usifute hii, nenda kafungue nyingine, hii hudumie hii. Hii ikikomaa rudi kufuta hii, imarisha hii hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu kila kuanza ina kanuni yake ya kuanza. Kila msimu lazima ufuate kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilipokuwa nasoma chuo nilikuwa na biashara Singida. Pale Singida ikawa vijana sasa wanatafuta namna ya kuharibu haribu biashara. Baadaye nikafungua kwanza Arusha, afu nikaendelea ile ya kule Singida ikawa inahudumia huku Arusha. Mwisho wa siku kijana ametaka kubeba vitu vyote dukani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka uone hapa ni wazo. Mungu anapokupa wazo, litumie wazo vizuri kwa hekima. Tumia wazo kwa wakati Vizuri, ndio nikafunga ile ya kule. Kasema sasa nafunga ili iwe rahisi kusimamia hii ambayo niko nayo karibu. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuanza mradi fulani, usifute kwanza mradi fulani ndio uanze mwingine. Wakati unaanza hakikisha huu mradi unaendelea na huu mwingine pia unaanza kidogo kidogo mpaka ukomae ndio uweze kusema sasa nimeweza kufanya kitu fulani. Yoshua hakuweza tu kusimama siku hiyo hiyo kwamba amechaguliwa kuwa kiongozi siku hiyo hiyo. Aliimarishwa kwanza na Musa mpaka akaimarika, ndipo baadaye Mungu anamwambia Musa, mtumishi wangu amekufa, wewe utaongoza hao watu wafike kwenye nchi niliyowaapia baba zao. Kwa lazima kuna kitu kingine kinachokuimarisha kufikia. Mfano, umeajiriwa. Kwenye ajira unapopewa ule mshahara ni mbegu ya kukusaidia wewe kuwekeza. Kwa hiyo unaanza, usiseme ni siku nitakapostaafu ndio unaanza biashara. Anza biashara kabla ya kustaafu. Alafu ukistaafu uje usimamie ile biashara yako, utakuwa umeshazoea. Watu wengi wamepoteza mtaji baada ya kustaafu ndio wanaanza biashara, wakapoteza direction. Kumbe ilitakiwa aanze mapema, iwe ni mbegu inayokuwa inayokuwa inakuwa, uzoee kwenda kupiga hesabu, uzoee namna ya usimamizi, uzoee namna ya kujua namna ya kuendesha ile biashara. Sio umetoka kustaafu ndio unaenda kufungua biashara, itakuwa ni ngumu sana kwenye kufanikisha wazo ambalo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ni vizuri uweke bidii, bidii ya kukagua, bidii ya kusimamia, bidii ya utekelezaji, bidii ya kuombea biashara yako, bidii ya kutafuta faida wala sio hasara. Lazima ujitahidi kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nataka nikupe pointi ya mwisho alafu tuombe. Nataka nikupe pointi ya mwisho alafu tuombe. Pointi ya mwisho kwa leo, jenga msingi imara ili usiumbishwe wakati wa shari. Yaani kwenye utekelezaji wa maono yako, jenga msingi imara ili usiumbishwe wakati wa shari. Nilikwambia kuna sheria zingine zinaweza zikapitishwa. Lengo la sheria kupitishwa ni kwa sababu ya kukuyumbisha wewe kwenye utekelezaji wa maono. Kwa lazima ujenge msingi imara ili ile shari inapokuja au changamoto inapokuja ikukute uko imara kiuchumi. Kwenye uendeshaji wa mataasisi, wa makampuni, lazima kuna pasenti ya uendeshaji. Huwezi tu kusema nalipa mishahara yote bila kuangalia nini kinachobaki kwa ajili ya kesho ya biashara. Kwa hiyo unapowaza kesho ya biashara au kesho ya taasisi, waza na kesho yako pia. Tuko pamoja washarika? Bwana Yesu asifiwe sana. Waza kesho ya hiyo biashara. Hivi ikatokea kesho hao wafanyakazi wamenikimbia nikabaki peke yangu, naweza kuiendesha hii biashara peke yangu? Hivi ikatokea kwamba kuna kuyumba kiuchumi au vitu vikapanda bei, nitakuwa na hela ya kununua? Vitu vimepanda ghafla na ni lazima uendelee kuendesha biashara. Ikitokea kesho utakuwa na hela ya kununua hivyo vitu kuongezea. Kwa mfano sasa hivi karibuni vitu vimepanda, mafuta yamepanda, vitu pia vinapanda, kila kitu kinapanda. Ikitokea imepanda, unaweza kuendesha. Wazo linapokuja, sauti ya Mungu inapokuja, lengo lake ni kukuamsha katika usingizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu cha Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 hadi wa 25. Mathayo 7:24 hadi 25. Anasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyatenda atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mito ikajaa, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile isianguke, kwa maana imejengwa juu ya mwamba. Biashara yako imejengwa wapi? Kampuni yako imejengwa wapi? Kazi yako imejengwa kwenye mwamba upi? Kwa sababu Yesu anasema ni ukisikia hili neno, utakaposikia sauti yangu, ni sawa utafananishwa na mtu aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mungu atusaidie kama waombaji, tujenge nyumba zetu kwenye mwamba, tujenge biashara zetu kwenye msingi ulio imara, tujenge maono yetu kwenye msingi wa neno la Mungu, tusije tukayumbishwa hata wakati wa hatari. Mungu atusaidie tuweze kufanikisha mambo yote tunayoyafanya katika jina la Yesu. Hebu shika sadaka yako tuombe kidogo. Sadaka hii iwe ni sadaka ya kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotusemesha kuhusu sauti na maono ya utekelezaji yanayohitajika.
Naomba unipe hatua kwenye utekelezaji sasa wa maono yangu. Shukuru Mungu. Nataka kila mmoja afungue kinywa chake. Shukuru kwa sababu wewe ndio unajua jinsi Mungu alivyokubariki na alivyokutetea na kupigania mpaka hapa ulipofika. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakuja mbele za uso wako kushukuru kwa upendo wako mkubwa sana. Wewe unapenda tukikaa hapa duniani tuwe na maono, tusiwe watu wa kuzurura tu, bali tuwe watu wa utekelezaji wa maono. Baba, tunakuja mbele za uso wako. Bariki maisha yetu, bariki maono tulio nayo, bariki kazi mbalimbali tunazozifanya, bariki yale yote ambayo Mungu umeyasema leo kupitia neno lako, bariki yale yote ambayo umetusemesha kupitia neno lako ndani ya wiki hii. Baba, tusaidie kwenye utekelezaji wa maono, tupe neema ya kutafsiri maono kwa usahihi, tujue miaka ya shibe ni ipi na miaka ya njaa ni ipi, tujue namna ya uwekezaji, namna ya kutengeneza kesho, namna ya kuandaa kesho, namna ya kubana matumizi mahali ambapo si ya lazima, katika jina la Yesu. Roho yako Mtakatifu atuongoze kwenye kufanikisha njia zetu. Roho Mtakatifu atuongoze kwenye utekelezaji wa maono. Ninawaombea waombaji wenzangu hawa, ninawaombea washarika wa Mtakatifu Stefano wote, ninawaombea wale wanaotufuatilia online, ninawaombea kwenye utekelezaji wa maono yao. Baba, ukawabariki, ukawatunze, ukawalee katika utekelezaji wa maono katika jina la Yesu. Asiwemo hata mmoja atakayerudi nyuma, asiwemo hata mmoja atakayekata tamaa, asiwemo hata mmoja atakayevunjika moyo, bali neema yako ikawafunika wote katika jina la Yesu. Ninaamuru wazo la Mungu ndio liingie ndani yao, njia zako ye Bwana zikasimame juu yao, wakafanikiwe na kustawi, wakafanikiwe na kustawi kwa jina la Yesu. Biashara ndogo ikawe biashara kubwa, oh, kampuni ndogo ikawe kampuni kubwa, uwekezaji mdogo ukawe uwekezaji mkubwa kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru. Pokea sadaka zetu tunazokutolea leo. Tunakushukuru kwa wema wako, kwa matendo makuu uliyotutendea. Baba, ukatembee pamoja nasi, ukatuongoze katika mema yote, ukatuongoze kwenye kufanikiwa na kustawi katika jina la Yesu. Siku hii ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja wetu, sasa na hata milele. Amen. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kuhudhuria Morning Glory wiki nzima. Nawakaribisha tena.